Polisi huko Kasitit, Baringo Kaskazini wanachunguza kisa cha mwanaume kumuua mkewe na kuuficha mwili wake ndani ya nyumba kwa siku kadhaa. Kulingana na majirani, mshukiwa Dennis Kipsang mwenye umri wa miaka 25 alimuua mkewe Sharon mwenye umri wa miaka 21 baada ya kumwacha kwa muda na kuishi na afisa mmoja wa polisi wa eneo hilo. Inaarifiwa kwamba kabla ya mauaji hayo Sharon alirejea kwake na kuomba msamaha, ila wakazozana na mumewe ndiposa akamuua kwa kumnyonga. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet huku uchunguzi zaidi ukiendelea.
Nilimwambia sasa, uliua? Niliua. Na hii mama ulikutana wapi? Ati tunakutana Trimioni Kipsikar, alafu sina kuja na yeye.
Harufu ilikuwa imetoka nje sasa. Tuliona tu imelala hivi na tukaona ni kama kamba kwa shingo.
Na ni makosa kubwa kwa mtu kutendea mwenzake namna hiyo. Kama iko shida, siko watu wa kanisa, iko wazee wa nyumba kumi, iko tena serikali.